Kwa jina naitwa Henry William Umbo, ni mzalendo wa 436. Mimi ni mkazi wa Arusha mjini. Nimefurahishwa sana na ujio wa kiongozi wetu mkuu wa mkoa wa Arusha Bwana Makonda. Makonda nimekuwa nikimfuatilia kwa siku nyingi sana. Huyu mtu ni mtu wa ajabu kwa kweli. Ni mtu ambaye Mungu amewaletea Watanzania. Sasa katika mkoa wetu tunafurahishwa kuwepo wake. Na mimi najua kabisa katika uwepo wake yeye tutakwenda kumaliza tatizo la Tatu Mzuka katika mkoa wetu. Tatu Mzuka ni kikundi cha watu ambao kinajipakiza pikipiki wakiwa watatu, wakiwa na silaha za jadi, wakihama eneo hili kwenda kule, kwenda huku, kwenda huku, wakifanya matukio mbalimbali. Sasa nilikuwa najiuliza, hivi huyu mkuu wa wilaya anashindwaje kutamka kwamba katika wilaya yangu ukionekana mmepanda pikipiki watu watatu, nyinyi ndio Tatu Mzuka? Kuna haja ya kusomea hiyo? Basi mama, nilishakuomba, naomba huyu Bwana Makonda mimi ndio na GB zake. Yeye ana 5 GB na mimi nina 4 GB mpaka 3. Kwa hiyo tunadhani tunaendana. Naomba hii wilaya nimsaidie ndugu yangu. Napenda kufanya kazi na Makonda. Makonda ni mtu ambaye ni mchapakazi na mimi mwenyewe ni mchapakazi mama. Naomba unipe hapa, huyu hapa mpeleke popote huko kwenye wilaya zingine. Mimi naomba unipe hapa Arusha mjini, nipanyooshe sababu mimi mwenyewe ni hapa hapa, nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, wauni wote wananifahamu, najuana nao na naishi hapa. Kwa hiyo mimi naomba nimsaidie kazi na ninashangazwa, naomba ukuu wa wilaya, nashangazwa kuona Bwana Makonda amefika tu ameweza kugundua kwamba kuna vibango vinachafua mji. Mji unatangaza masuala ya nguvu za kiume. Nguvu za kiume zinasaidia nini mjini? Ukishapata nguvu za kiume unazifanyia nini? Badala ya kutafuta nguvu za kwenda kufanya kazi, kujenga, kufanya nini, kulima, unatafuta nguvu za kiume. Na nguvu za kiume, ndugu wa Tanzania, ni fedha. Kama huna fedha huwezi kuwa na nguvu za kiume. Kwa hiyo Makonda amekuja kutuletea nguvu za kiume kwa kufungua mianya ya kifedha katika mkoa wa Arusha. Kwa hiyo mama, naomba unipe hii nafasi nimsaidie ndugu yangu. Mimi nimesikitishwa sana. Sasa haya mabango mkuu katangaza jana, rais wa mkoa ametangaza jana kwamba hataki kuona mabango. Mpaka leo nikipita nayaona. Sasa yanasubiri lini? Ndio maana
Ulitaka haraka iwezekanavyo.
Kwanza ni aibu kwa sababu kama wewe ndio ulikuwa unasimamia wilaya na ukuweza kuyatoa, sasa ulikuwa unasubiri nini? Sasa amekuja amekwambia. Ni sawa na mgeni aje aseme, mbona mjafagia? Ni sahihi wewe mwenyewe mzazi unatakiwa uanze kufagia, sio uanze kusubiri mtoto afagie. Ni kufagia hapo haraka haraka. Sasa kwa kweli, hebu nipe nafasi niweze kumsaidia huyu ndugu yangu sababu naona na uwezo wa kumsaidia.
Msingi kwanza umesema kwamba umeomba mara nyingi sana.
Ndio.
Wapi ulikokuwa unaomba mara nyingi sana, ulikuwa unatumia taratibu gani? Lakini majukumu ya msingi ya mkoa.
Yaani katika ukoo wangu hakuna mwanasiasa, katika ukoo wangu hakuna kiongozi yoyote. Lakini katika ukoo wangu nadhani mimi ndio nina uwezo na nina upeo wa kuwa kiongozi.
Kwa nini?
Kwa sababu najiona ninaweza. Kwa sababu najiona ninaweza na maamuzi. Mimi siwezi kusubiri eti mkuu wa mkoa aje aniambie toa bango. Nafanya mwenyewe. Siwezi kusubiri kuona eti Tatu Mzuka wanasumbua watu. Sinatoa oda tu kwamba mtu yoyote akipanda pikipiki watu watatu saa 12 jioni mara moja, au kamata mara moja hapo. Unashindwa nini? Sasa mimi nashangaa mabango toka jana kiongozi wa rais wa mkoa ametangaza hayafanyiwi kazi. Mama, hebu nipe hapa.
Majukumu ya msingi ya mkuu wa wilaya ni yapi?
Majukumu ya msingi ya mkuu wa wilaya ni kutatua matatizo ya wananchi, kutatua matatizo ya ardhi ya wananchi, kufungisha watu ndoa, kuweza kufuatilia. Tena matatizo sio uyasubirie, uyatafute. Sasa wakuu wengi wa wilaya wanajisahau, wanayasubiria matatizo. Andaa task force yako.
Kwa hapo piga hiyo, mama nipe hapa.
Mama nipe hapa nikunyoshe, napajua hapa. Kwa hiyo task force unaandaa watu watafute matatizo ya wananchi. Kwani unashindwa nini kupita hospitali saa 7 usiku? Ukaamka saa 7 ukapita hospitali ukahoji.
Ziara za kushtukiza.
Za kushtukiza. Unashindwa nini kupita kituo cha polisi saa 8 usiku ukaambiwa unafanya nini hapa? Wewe ni nani? Unashindwa nini? Unashindwa nini kwenda katika mifuko ya kijamii ukahoji wewe unadai mafao yako toka lini? Oh, mwenye nani yangu alikuwa ananiletea sijui nini, unamfuata yule ambaye mwajiri. Kuna waajiri wengi hawapeleki mafao kwenye mifuko ya jamii. Nijaribu. Tena sio unijaribu, nipe nifanye. Kila nikisikia Zuhura Yunus anatangaza uteuzi, roho yangu inafanya pa, naangalia namna hii. Mara ya mwisho nikaangalia nikaona Henry. Kufuatilia huku sio umbo. Iliniuma sana. Lakini mama, naomba nafasi. Nipe nafasi nijaribu. Hapa Arusha napafahamu, nijaribu nikuonyeshe.
Huyo aende na Chingwea. Asante sana.
Asante.